Habari, karibuni tena darasani. Leo tutakwenda kubana bridal style kama hiyo unayoiona. Kama ni mgeni basi hakikisha umesubscribe na kukumbushe tu, mimi jina langu ni Farida Othman na hakikisha unanifuatilia katika mitandao ya YouTube kama kweli unapendelea kusuka urembo kwa ujumla. Okay? Hii ni before. Nywele yetu ilikuwa iko katika hali hii and then tukakata partition upande wa nyuma. Baada hapo tukatumia spray bottle kuspray maji yetu kwa ajili ya kulainisha nywele yetu. Nywele inapaswa iwe na unyevu. After that tutakwenda kutumia gel kwa ajili ya kulazia nywele zetu kama hivi ambavyo unaona. So baada ya kulaza hivi nitakwenda kutengeneza way upande wa pili. Nitachota nywele kidogo na kuzilaza as you can see. Yes, nitalaza tena. Usichote nywele nyingi sana kwa sababu ukichota nywele nyingi end of the day kwamba jeli yako haitokolea. Inapokuwa jeli haijakolea inamaanisha kwamba nywele yako haitonyooka au haitokuwa very slick vizuri. Okay? So baada hapo nitatengeneza kitu kama star au kitu kama nyota. Nitakata pembe tatu, moja, mbili, tatu. Baada hapo nitakata na ya nne in case kama utahitaji nywele zako ziwe na star nne. Kisha nitazilaza upande mwingine. Baada ya hapo hii iliyobakia nitakwenda tena kuilaza upande huu mwingine ambapo nilikata ile partition ndogo. Okay? Wakati naendelea kulaza nywele yangu na wakumbusha tu jamani, karibuni katika chuo chetu cha urembo na ususi. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania, and then tunafundisha mambo yote ambayo yanahusiana na ususi. Okay? Ada yetu ni 600,000 kwa wale ambao watasoma kozi nzima ya saluni, 300,000 kwa wale ambao watasoma makeup na kusuka tu. So karibuni sana. Baada ya hapo nitakwenda kutumia nywele yangu ya Afro King kama hii ambayo unaiona. Hii nywele nimeichambua ni kutoka Darling Tanzania. Baada hapo nitazungusha. Okay. Round nazungusha round yangu iwe kubwa. Ingekuwa ni mtu wa kawaida tu ningeweka round ndogo, lakini kwa sababu inabidi iwe bridal, lakini end of the day lazima tuweke urembo kama pale ambapo awali nilikuonyesha. Kwa hiyo nitazungusha round yangu iwe kubwa. Unapobana pini hizo, make sure kwamba haumuumizi mteja wako, na pia unamuuliza in case kama imemuumiza unaitoa. Kwa hiyo tutazungusha round zetu ziwe kubwa. Hii nywele ya nyuma utumie nywele nyingi, yani ukiwa na Afro King 10 tu, yani ile zile ukizihesabu moja mbili mpaka 10 inatosha kabisa kutengeneza raundi kama hii. Usiweke raundi kubwa sana ambapo mteja wako atakuwa hayupo comfortable, lakini pia usiweke raundi ndogo mno. Okay? Kwa hiyo baada ya hapo sasa nitakwenda kuwekea wavu. Huu ni special kabisa kwa ajili ya kuweka raundi yako ionekane vizuri kama hivi ambavyo unaona. Yes, baada ya hapo upande wa mbele inaonekana hivi, nitakwenda kuweka urembo wangu and then nitakwenda kushare na wewe muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. I hope umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. Mimi nakukumbusha tu endelea kuwa nasi, lakini pia usikose kutembelea mitandao yetu ya kijamii ambapo ni Instagram tunatumia Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook tunatumia Farida Othman. Mbali na hapo unaweza ukajiunga na magrupu yetu ya WhatsApp ili upate kujifunza mambo mengi mazuri zaidi. As you can see, this is our final look. Kwa hiyo unapojaribu kubana unaweza ukatuma feedback yako, lakini kama kuna nywele nyingine unatamani kujifunza kubana, hakikisha una share nasi.